Sasa kutokana na mgawanyo huo wa kazi tunapata makundi makuu matano ya white blood cells. Katika makundi makuu matano tunapanga kutokana in order of their concentration, wingi wake, ambao kuna kundi la kwanza la white blood cells ambao tunaita neutrophils, ambao tulikuwa tunasema kwa mnemonic, ambao tunasema kuna never let monkey eat banana. Kwa hiyo never let monkey eat banana. Never ni neutrophils, let ni lymphocytes, monkey ni monocytes, eat ni eosinophils, alafu banana ni basophils. Kama tulivyokuwa tunasema. Kwa hiyo neutrophils wale wanapenda wana stain na zile na neutral stain, maana stain ambayo ina acidic part na basic part. Kwa hiyo neutrophils wana phils, wanapenda neutral. Yeah. Kwa hiyo lymphocytes ni cells ambazo za lymphatic system, kwa sababu maturity na growth yake inakabilika kule kwenye lymphatic system ama kwenye thymus au kwenye zile parts za lymph nodes, labda kwenye organ ambazo zina association na lymph nodes kama zile spleen. Kwa hiyo wanakuja wana mature, wana grow kwenye those points kule au kwenye lymphatic general lymphatic system. Kwa hiyo inaitwa lymphocytes, ni seli za lymphatic system. Lakini kuna kundi lingine ambalo tunasema ni monocytes. Monocytes kwa sababu ile ni cell ambazo kama ina nuclear moja ambayo iko very clear. Ukitaka kuangalia katika zile aina zote za cell, ni miongoni mwa cell ambayo unakuta ka nuclear kaka kanaonekana kama kako sehemu moja pale, kamoja tu, hakajajigawa wala nini, ukicompare na hao wengine wakina neutrophils. Kwa hiyo hiyo ni monocytes. Tukija kwenye eosinophils, tumesema eosinophils ukiangalia kwenye presentation yetu ya nyuma kuhusu nani, kuhusu hemopoiesis, utakuta kwamba hii eosinophils wameitwa eosinophils, maana yake wanapenda eosin. Eosin ni acidic part ya ile stain inaitwa Romanowsky stain. Labda unatumia Giemsa stain au unatumia Leishman au unatumia Romanowsky General. Kwa hiyo ile acidic part ya eosin ya stain, ambazo hii stain ambayo tunaita neutral stain zenye acidic part na basic part inaitwa eosin. Kwa hiyo hii eosinophils wanapenda eosin, maana yake wana stain vizuri na zile particles zake tunaziona granulocytes, tunaziona vizuri akiwa stained na eosin. Kwa hiyo kuna eosin iko pale ambayo inatupa hii category ya eosinophils. Alafu ya mwisho ni basophil. Kwa hiyo basophil kwa sababu wanapenda basic, kwa hiyo ni like basic lovers. Kwa hiyo wanapenda basic, ndio maana baso ni base, basophils. Kwa hiyo ni basophils ni aina white blood cells ambazo zinapenda ile base. Sasa bado tunaendelea kuchambua hizo white blood cells. Kwa hiyo white blood cells ni msitu, ziko za aina tano, lakini huku ndani zikaendelea kujigawa ili ziweze kujigawa kwa kutafuta namna mbalimbali jinsi ya kufanya kazi. Sasa hebu tukiangalia kwa mfano neutrophils. Neutrophils yeye ana fight against bacterial infections, lakini ana fight against fungal infections. Kwa hiyo yeye kazi yake kubwa ana destroy. Kwa ukiwa na maambukizi ya bakteria wameingia mwilini, lakini kukiwa na maambukizi ya fungus wameingia mwilini, hizi neutrophils inakuwa kama the first line kwenye defensive. Kwa hiyo zenyewe huwa ni first line kwenye defensive. Tunasema kuna immunity, kuna part immunity tunaita innate immunity. Innate immunity ni sehemu ya kinga ya mwili ambayo inakuwa ni first line. Maambukizi yakiingia, yeye ndio wa kwanza kwenye kiherehere ya kwenda kuanza kupambana na yale maambukizi. Kwa hiyo neutrophils wanafanya hiyo kazi. Lakini kuna kinga ya mwili ambayo tunaita adaptive immunity, ni immunity ambayo inatokea baada ya kuona mashambulizi yamenoga sasa. Kwa hiyo inakuja inajitokeza, ni kinga ya mwili ambayo inakuja baada ya ile kinga yenye kiherehere imeenda pale, alafu inakuja kinga nyingine ya ambayo inatokana na jinsi maambukizi yanavyokaa. Ni kama zile ambazo zinaweka kumbukumbu, labda unakuta unapata maambukizi, baadaye kuna kinga ya mwili ambayo ina develop kutokana na uzito wa hicho ambacho unapambana nacho. Kwa hiyo tunapata hizo adaptive immunity. So hiyo ni neutrophils ambao ni sehemu ya msingi kabisa ya white blood cell au seli nyeupe za damu ambayo huwa inapambana na maambukizi haya ya bakteria sana na fangasi. Lakini tukija kuna lymphocytes. Lymphocytes iko kwenye virus sana actually. Lymphocytes kwa hiyo iko inapambana sana na virus. Kwa hiyo actually, lakini pia kuna some parts of bacteria. Kwa mfano ukijaribu kuangalia kwenye ukiwa unafanya kipimo hiki cha count hizi blood cells kama vile kipimo cha full blood picture, FBP au CBC ambayo ni complete blood counts, ukiwa unafanya ukiwa unakuta lymphocytes zimedeviate. Yeah, maana kwenye ile parameter kawaida hizi lymphocytes, the first indications tunaangalia inawezekana kuna viral infections. Anawezekana virus tu mahali umefanya infections huko kwenye mwili, au inawezekana kuna baadhi ya bakteria pia wanaweza ka intervene. Kwa mfano mtu anakuwa na whooping coughs, akawa anakohoa kikohozi kile whooping cough, sijui tunaita of course sijui kifaduro, sijui inawezekana labda ni neno zuri la Kiswahili, lakini okay, lakini whooping coughs actually tunatumia Tunatumia Kiingereza tunataja hivyo. Kuna bakteria ambayo inaitwa Bordetella pertussis. Bordetella pertussis pia nao wanaweza kuwa miongoni mwa indications ambazo zina associate na deviation ya lymphocytes. Kwa hiyo lymphocytes pia wanaweza ka play a great part in that deviations. Kwa hiyo watu wanaotafsiri majibu ya full blood picture, nafikiri inabidi tukae pamoja hapo tuweze kuelewana vizuri. Kwa hiyo kuna lymphocytes. Hiyo ni aina ya pili ya white blood cells ambayo nayo ina namna yake. Nitakuja hapa baadaye, tarudi kwenye lymphocytes kwa ajili ya kuibreak kidogo.